Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa katika jannatun adni au almawa. Rasul anakuwa katika janna itwa Firdausil Ala, ndio anakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Firdausil Ala, chemichemi zote, mito ya asali, mito ya maziwa inaanzia katika Firdaus, inatelemka katika mito mingine. Firdaus, mpaka Mtume anasema mkimwomba Allah janna, fasalillaha firdausa, muombeni Allah akupeni Firdaus. Firdaus paa lake ni arshur rahmani. Firdaus, Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba Firdaus kwa ajili ya mujahid na yule anayepigania dini Allah subhanahu wa ta'ala. Sadiqun li nafsihi, mkweli wa nafsi yake, na maneno hayatoki kwenye ulimi, yatoka ndani ya nafsi. Muislamu namna si maisha ya dunia. Mimi mwenyewe hapa maiti mtarajiwa, sijui any times unaiacha dunia. Sasa wewe jifanye kwa sababu una mkataba kwenye kazi yako wa muda mrefu, unajidanganya. Malakul mauti atakuja sitting room yako, atakaa, atakutazama, atakwambia leo ndio siku imeisha. Kodi unakutoka mara chali, watoto wanahangaika pale sitting room, baba amekuwaje? Wakati hiyo bosi wako anakutumia pesa kwenye ATM, message zinaingia kwenye simu, bana mzigo tayari. Malakul mauti amesogea hapo, ATM ataitoa siku baada ya kukuzika. Una mkataba na Allah wewe? Wewe una mkataba na Allah wa kufanya ibada. Bas Allah asema katika surati Dhariyat aya nambari 56, 57 na 58, anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuomba majini kabla ya wanadamu, sikuomba wanadamu baada ya majini, lengo kufanya ibada. Tuko katika amali ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuko kwenye ghaya. Haya ndio maksudio ya Allah. Unaondoka bwana, unaiacha dunia. Alikuwa mfanyakazi mzuri sana, alikuwa mfanyabiashara mzuri sana, tayari umeshaondoka. Sasa unaenda wapi? Kule unakokwenda unafikia ndio kama huku. Kule ni sheria, kule hakuna makufaru, ni amri tu. Wasimamiaji wake ni malaika arrahman. Kuna zabania, kuna malaika wa motoni waitwa zabania. Acha mchezo ndugu yangu katika imani, hujawahi kuona mfano wake. Mimi mwenyewe nazungumza kwa kusoma hadithi, lakini moyo una wasiwasi. Zabania, sikia jina tu Zabania, kuna shada hapo, azabania. Fanya mchezo nini? Mwishoni tau marbuta, Zabania. Mtume anaelezea akiwaelezea Zabania, shadidul iqab, ni wakali sana wa kuadhibu. Wanaingia ndani ya moto wa Jahannam, ukubwa wake kama dunia mara 100, ni sero tu, unapita hewa ya Jahannam ni moto. Unaenda kutafuta nini huku? Ya nini? Kwa sababu ya kuacha kusali? Si bora ni sali tu. Zabani ya moto nitauweza wapi? Nenda kwenye moto wa gesi pale uweke, mashallah, gesi ichemke vizuri, alhamdulillah. Upime sasa kwamba mimi ni jeuri sana, ngoja nikae kidogo, dakika mbili tu, kae juu ya jiko la gesi au jiko la umeme, wewe unachukua mazoezi ya kuingia moto wa Jahannam. Acheni mchezo ndugu zangu Waislamu, msione tunasema hivi, sijui tunasema kwa sababu da huko mbele tunakokwenda huko mtihani, kwa sababu sisi tuna history. Dada zetu wameondoka, tumeona namna walivyoondoshwa, kaka zetu tumeona namna walivyoondoshwa, wazee wetu, baba zetu, babu zetu, mama zetu, tumeona wajomba zetu, shangazi zetu, na mpaka leo ukitaka nenda hospitali yoyote utasikia jamaa amechomoka, dokta anafunika shuka nyeupe kwenye kichwa, mtu ameshakuwa maiti, ameondoka. Na kuhofishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehofishwa hivi, anaambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti na wao ni maiti. Wallahi, aina rasulillah, Mtume leo yuko wapi? Kama sisi tutaishi sana, aina rasulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko wapi?